Hello, ladies and gentlemen. How are you? My name is Teacher Kidaha. I am a graphic designer as well as I'm a teacher. Today we are going to see or we are going to read about a short story which is called The Lake. Lake maanake ni ziwa. Tutaangalia story fupi ambayo inazungumzia the lake. Let us start. The lake. Jane went to the lake. Unajua went ni past tense ya neno go. Kwa hiyo Jane alikwenda ziwani. Jane went to the lake. She went, huyu ni wa kike tunatumia she. She went to the lake with her dad. Kwa kuwa ni wa kike tunatumia her. Angekuwa ni wa kiume tungesema he went to the lake with his dad. Kwa unapomzungumzia mtu wa kike kwamba alikwenda sehemu labda na baba yake au na mama yake, basi tunatumia her, lakini pia huku tunatumia she. Watu wanachanganya sana matumizi ya his na her. Hizi stories zinatusaidia sana kuweza kuongeza verbs ama vitense, kuweza kujua tenses zinavyobadilika. Yeah, of course, na kujua viunganishi mbalimbali vinatumika vipi. Unaweza ukachukulia poa, lakini kuna watu ambao wanafuatilia sana, wata improve ya kutosha, kwa sababu I have a lot of stories to give you guys. It was a big lake. Ilikuwa ni ziwa kubwa. It was a big lake. It was a big blue lake. Lilikuwa ni ziwa kubwa. It was, kwa sababu ni wakati uliopita. Ingekuwa labda ni ziwa kubwa tunazungumzia wakati huu, ningesema it is a big lake. It had a lot of water in it. Kwa sababu ni ziwa, maanake ni kama sahani kwamba ndani yake kuna maji mengi, in it. Kwa it had, hiyo had inatumika badala ya have, no, badala ya has, sio have. Kwa sababu tunazungumzia wakati uliopita kwamba walikwenda ziwani, kwamba it had, so kwamba lilikuwa it had. Kama unazungumzia muda huu it has, lakini kwa kuwa tunazungumzia labda ni jana au labda asubuhi, labda ni siku zilizopita za nyuma, wiki iliyopita, kwa hiyo tunatumia it had a lot of water in it. Lakini pia it had a lot of fish, a lot of fish in it. Na nazungumzia hizi point hizi hapa hizi, it had and hapa hivi big fish were in the lake, kwamba samaki wakubwa walikuwa ndani ya ziwa. Jane didn't au did not see. Unapotumia did au didn't, lazima kitenzi kinachofuata au kitenzi kikuu kina hakibadiliki, kinabaki kama kilivyo. Kwa sababu kuna watu wengine nimeona, mfano hapa Jane did not saw, mtu mwingine anatumia hivyo. Ukitumia did maana yake kitenzi hakibadiliki, kinabaki kama kilivyo. Jane did not see any fish, kwamba Jane hakuona samaki yeyote. I don't see any fish. Akasema where are the fish? Sioni samaki yoyote hapa. Akawa anamuuliza dad, where are the fish daddy? Baba, samaki wako wapi? Sioni samaki yoyote. She asked, kwamba aliuliza. She asked. Ask maana yake ni uliza, lakini sasa ni wakati uliopita, sasa tunatumia asked, inakuwa na ed. Baba akamjibu they are swimming, kwamba they are swimming, kwamba wanaogelea. Swim maana yake kuogelea, lakini sasa tunazungumzia wakati uliopo, wakati uliopo unaoendelea, kwamba wanaogelea. Sasa tunatumia they are swimming. Inaenda na ing, inaenda na kitenzi chenye ing. Kwa hiyo they are swimming. Kuna watu of course wanakosea, I'm swim, mtu mwingine anaweza akasema vile I'm cook. Wengi na kwa sababu mimi naongea na wanafunzi, yeah, hata wanapotunga sentensi, wanapoleta assignment zao au quiz zao inbox, naona.
Kwamba I'm cook. Unamuuliza kumuuliza mtu, "What are you doing?" Nakwambia I'm sleep, I'm cook. No. Unapotumia am au kunapokuwa na are, is, were, was, make sure kitenzi au verb lazima iwe na ing. Inamaanisha kwamba ni wakati, ni tukio ambalo lina hali ya mwendelezo, iwe ni tukio lilopita, lilopo, linaloendelea au lijalo linaloendelea. So they are looking for food. Unaona, look for inaenda na for hiyo looking, look for au look at. Tutazungumzia huko mbele matumizi ya look at na look for. They are looking for food. Naona kuna a hapo. Kwa hiyo naona kitenzi kinachofuata kina ing, looking, they are looking for food. Her dad said. Babake alisema kwamba wanatafuta nini? Chakula. Kwamba wako around, wana swim around, wanaogelea pembeni hapo, pembeni pembeni. Nimefupisha story kwa sababu sitaki kunani mambo mengi, lakini ni hata kufika mpaka pale utakuwa umejifunza mambo mengi. So questions, what is the story about? Story inahusu nini? Utaniambia the story is about the lake. Wewe mwenyewe utakavyoelewa kwamba story, umeelewa story inahusu nini. Utaniandikia. Where did Jane go with her dad? Kwamba ni wapi Jane alienda na baba yake. Utaniambia kama ni sokoni, kama ni mjini, sawa. Thank you guys. Have a good night.